Maandamano
Haya, order, order members.
Leo kwanza tunatoa mbio hapa.
Haya, asante sana Mr. Speaker, kwa majina naitwa Kileto Jasuba. Kwanza kabla sijaingia kwa mada, mimi kwanza narudishia William Samoei Ruto shukrani kutufanyia kitendo haijaifanyika hapa Kenya. Kuzika Raila mzuri. Nataka niambie familia Raila Amolo Odinga popote iko, sisi bado tunaombea. Najua tumepata uchungu lakini naombea. Mimi nataka niambie Raila Amolo Odinga hiyo spirit yako pale iko. Ukifika pale mbinguni, naomba usalamie baba yangu Jose Kawala, usalamie mama yangu pia Rosa, utampata pale. Mwambie kijana wako umemwacha hapa Jacaranda. Na mimi nataka kusema hivi. Unajua mimi kutoka nianze kupiga siasa, sijaipiga siasa ya ukabila. Lakini sasa inabidi tupige siasa ya ukabila. Kama ni hivyo, kama ni mbaya ni mbaya. Mimi nataka kusema hivi. Mimi hapa Jacaranda siku alikuwa na impeach Gachagua, mimi ndo nilikuwa nimebaki hapo kwa floor nikitetea wao Kikuyu. Lakini wao Wakikuyu wamekuja sana. Mimi nataka niwaambie hapa Kenya kuna kitu inaitwa DCP. Hiyo kitu inaitwa DCP ikae huko Uganda ama Tanzania. Tukisikia the word DCP utakimbia mbaya sana. Mimi kutoka leo, mimi sitambui mtu anaitwa Rigathi Gachagua. Mimi ni mtu wa one term, lakini nitakufa na Kalonzo Musyoka, na nitakufa na George Natembeya, na nitakufa na Matiang'i peke yake. Wao wenye wamebaki wote ni takataka, waende huko na DCP yao. Na mimi nataka niwaambie kitu moja. Una huyo gavana mwenye anaitwa sijui anaitwa nani? Mutahi Kahiga. Kwanza huyu mtu yeye ni governor na hawezi afford Colgate. Hawezi afford brush. Mtu kama huyo hawezi hata kisi mwanamke. Meno yenyewe inakaa kama ya jembe, fork jembe. Alafu anakuja kutusi Raila Amolo Odinga. Ni Raila Amolo Odinga amesaidia governor wa Nyeri. Mimi siwezi hata address watu wa Nyeri. Mtu wa Nyeri ataniambia nini? Mtu mwenye analala na kifuli kama amefunga hapa. Amefunga transformer. Akilala vibaya inaenda, mwanamke anakata. Mimi siwezi ongea na mtu kama huyo. Governor kama huyo ni mtu alishakata transformer, akili hakuna. Mimi nataka nikuambie Governor wa Nyeri, respect Raila Amolo Odinga penye unaweza heshimu suruali ya mama yako kama iko kwa kamba. Hata mvua ikinyesha huwezi itoa. Governor wa Nyeri, nataka nikuambie kitu moja. Respect Raila Amolo Odinga ma respect Wajaluo. Venye una respect mama yako ukipata uchi, huwezi mfunika, unakimbia.
Unakimbia.
Unatoka mbio, tena mama yako kwa uchi. Mimi nataka niwaambie Wakikuyu, sisi tuna ubaya na nyinyi, lakini watu tuko nao na shida wenye wanatusi jamii yetu. Mimi siwezi kuwa na support Rigathi Gachagua, alafu Mkikuyu anaenda natusi Raila Amolo Odinga, alafu Mkikuyu anaenda kutusi kijana wa Raila Amolo Odinga. Hiyo ni ujinga, siwezi fanya. Itakuwa mimi nafurahia kifo ya Raila Amolo Odinga. Ndio kwa sababu nimekata kauli, nitakuwa one time kwa Kalonzo Musyoka. Hizo takataka sitaki. Takataka ilipichiwa iende huko. Mimi siwezi. Kama Rigathi Gachagua niko na deni yako, soma nikutumia pesa yako. Na siwezi kukutumia pesa yako kwa sababu hata wewe ulitunyonya sana. Mimi nataka nikuambie Gavana Nyeri, wewe unasema ati sasa maendeleo itaenda kwenyu. Si William Samoei ashaenda kwenyu mara ngapi? Si nyinyi mnaombanga mchele, mnaombanga pesa, sio ni maendeleo mnatakanga. Kama watu wa Western na Wanyanza wanaenda wanatisha maandamano, mwenyewe mnataka nani aombe maendeleo? Nani aliwaambia mpigie Ruto kura? Si nyinyi mnaomba pesa? Sasa ukiomba pesa unapatiwa pesa, ukiomba maendeleo unapatiwa maendeleo. Watu wa Jaluo na Waluo wanaomba maendeleo. Nyinyi mnataka pesa na mchele na avocado na cabbage ndio mkue maji maji. Bwana mmenikasirisha. Mimi nataka niwaambie huyo governor, ulisema mzuri umeomba msamaha. Nataka nikuambie kutaka kuomba msamaha. Mara rule number 1, enda kwa matanga Raila Odinga, utoke utoe manguo zote. Uombe msamaha kama uko uchi. Rule number 2, kuja hapa Jacaranda tukuchape viboko 500 ndio tukusamee na tukunakuchapa uchi. Rule number 2, unakuja hapa Jacaranda tunakata hizo transformer zako zote, unabaki homo ndongo lilo. Yetu nimeamua. Mimi nimekasirika sana. Mimi nikikutana na wewe Governor wa Nyeri na kuambia nitakupiga knockout. Utafuata Raila. Mimi nataka nikuambie kama una sera ya kuuzia watu wa Kenya, wachana na siasa. Kama Raila ndio kwa mdomo wako unaweza uzu kuwa governor mara ya pili. Sasa hiyo sasa utakuwa governor. Wewe unaenda asubuhi, na tunataka tuwaambie William Samoei Ruto, kama unajua unapenda Wajaluo, unapenda Waluya, unapenda Raila, huyo jamaa anafaa hiyo kiti yake atoke immediately. 27 hours tumepatia huyo jamaa.
Si 27 hours, 24 hours. Huyo jamaa akuwe yeye hata ana gari, yes, hata kuwa kama Uruguay. Huyo jamaa kwanza kuja hapa Jacaranda akipiga magoti, akiomba msamaha na viboko 100,000 kwa matako. Hakuna kubembeleza na watu Kenya. Mimi nimewaambia hakuna kitu kingine nasema sikiza ground. Sikiza ground peleka huko Nyeri na Murang'a. Na mimi nataka nikuambie kitu moja. Sisi tunachambua vyama ngapi hapa Kenya? Kwanza chama tunatambua ni ODM. Ya pili tunatambua Wiper na tunatambua hiyo ya nani ya Ruto inaitwa aje? UDA. Hata hiyo si chama UDA. Nasikia Ruto atakuja Ford Kenya, ndio vyama tunatambua. Hii ingine imekuja sikiza ground. Unasikiza ground ya kutusi watu. Mimi nakuambia Rigathi Gachagua, nilikuwa nimekupenda lakini umenitoka kama kifo iliua baba yangu na mama yangu na tena nikaua Raila Amolo Odinga. Sasa tumechukiana na wewe. Mimi nataka niwaambie viongozi wa Kikuyu, kama uweze uza sera yako, nimekuwa narudia pili. Wachana na mambo ya siasa. Endo uze mgoka, endo uze minji. Mimi nataka niwaambie huyu gavana wa Nyeri, wacha nimuongelee kidogo. Huyu gavana wa Nyeri mtu hata hawezi kula samaki. Huyu gavana hawezi kula nyama, huyu mtu hawezi kula kuku. Huyu mtu akikula nyama meno inatoka. Ile ni meno inaweza kula nyama kweli hata ukiona. Ile ni meno ya kukula mgoka na kukula minji na kukula njae na kukula kabeji na waru. Hiyo ndio meno inaweza ongelelea. Sasa yeye anaongelelea Wajaluo ni mtu mwenye alikata transformer hizi simamisha. Yeye watu wengine wanamgongea bibi yake. Mimi nataka niwaambie wa Kenya, sisi tuwezi kubali kabila yetu itusiwe nafurahisha mtu. Hiyo nimekata DCP sita. Utainisikia nikisikia mambo ya DCP nikitoka kwa mdomo yangu. Na hata hiyo jina sitaki nisikie. Asanteni.
Sawa baba. Wewe maber.